Hello Haswa, hii ni Simple Biz na leo nataka nikuelezee biashara tano ambazo unaweza ukazianzisha ukiwa na mtaji mdogo na ukazifanya vizuri kwa kuchukua mizigo kutoka China na kuileta Tanzania na kupata pesa kupitia biashara hiyo ya kununua mizigo kutoka China kwa mtaji mdogo sana, kwa kuanzia shilingi 100,000 au chini ya hapo unaweza ukazianzisha biashara hizi na ukafanya vizuri zaidi. Tuendelee katika biashara ambazo unaweza ukazifanya. Kuna biashara ya kuuza mikoba ambayo mikoba huko nchini China inauzwa shilingi 7,000 mpaka 10,000. Sasa ukileta Tanzania unaweza kuuza kuanzia shilingi 18,000 mpaka 25,000. Na unaweza kuanza na begi tano tu, tuseme begi tano kwa shilingi 10,000 10,000, inaweza kuwa ni 50,000 au kwa ni 30,000 na kadhalika. Na ukiuza kwa bei yako 25,000 au 18,000, faida yake inaweza ikawa ni mara tano. Yaani ukapata kwa hiyo mikoba yako mitano ukapata 100,000 na kadhalika. So unaweza ukacheki hapo kama itakufaa zaidi, unaweza ukanicheki ukauliza zaidi jinsi gani unaweza tukafanya biashara hii. Biashara nyingine ni biashara ya kuuza lashes, lip gloss, lakini pia na mini cosmetics, yani bidhaa za vipodozi na kadhalika, ambapo huko China zinauzwa shilingi 700 mpaka shilingi 1,000. Na ukizileta Tanzania unaweza kuuza kuanzia shilingi 5,000 mpaka shilingi 10,000, na mtaji unaohitajika ni shilingi 30,000 mpaka 50,000. So faida yake inakuwa ni shilingi 3,000 kwa kila bidhaa, ama zaidi ya hapo, inategemea na wewe utauzaje. Na nitakuelekeza ni jinsi gani biashara hizi ukizianzisha unapataje pesa ama unapataje wateja, sababu digital marketing ni kitu pia ambacho ninafanya. So naweza nikakupa guide nzima jinsi gani unaweza kupata wateja kupitia mitandao ya kijamii ama njia yoyote ile. So ni simple sana, endapo unakuwa na mtaji wako mdogo unaweza kupata faida zaidi. So biashara ya tatu ni ya kuuza vyombo vya udongo kutoka China, ambapo China vyombo vingi vinakuwa ni bei yake kuanzia shilingi 10,000 mpaka shilingi 15,000, ambapo Tanzania unaweza ukaviuza kuanzia shilingi 35,000 mpaka 70,000 na ukiweza kuvinunua, na bei yake hiyo inategemeana na seti ya vyombo hivyo ambavyo wewe umevinunua, na mtaji wake unaohitajika hapa ni kuanzia shilingi 30,000 mpaka 50,000. Lakini pia hii inafaa zaidi ukiwa na 100,000 au 150,000 na ukazifanya vizuri. Na unajua watu wanapenda sana vitu vya kupendezesha jiko, au wanapenda jiko la mtu likae poa sana. So unaweza ukazingatia biashara hii alafu ukapiga biashara yako fresh. Na katika biashara hii ya vyombo vya udongo bana, unachohitaji tu ni kuwa na picha za vyombo hivyo ukaviposti kupitia mitandao ya kijamii na kadhalika. So kama unahitaji, mimi nitakupa simple guide ama njia mbalimbali ambazo unaweza kuziapply kuweza kufanya biashara yako ikue kupitia mitandao ya kijamii, sababu mimi pia ni digital marketer na nimefanya na watu wengi zaidi na wameweza kuachieve, wamefanya vizuri katika biashara hizo. Katika biashara namba 4 ambayo watu pia wanaifanya ni biashara ya kuuza accessories, ya mini accessories na kadhalika. Hizo accessories bana ni vitu mbalimbali, umeona? Unaweza kawa chaji za simu, crunches, earphones na kadhalika, ambapo bidhaa kutoka China kule zinauzwa shilingi 1,000 mpaka 3,000. Alafu ukizileta Tanzania unaweza kuuza kuanzia shilingi 5,000 mpaka 10,000, na hiyo inategemea na quality ya kitu, lakini pia na uwezo wake wa kufanya kazi. So mtaji unaotakiwa hapa ni kuanzia shilingi 30,000 mpaka 50,000, lakini pia faida ya kila kitu kimoja unaweza kupata kuanzia shilingi 2,000 na kuendelea. Na hiyo biashara unaweza kuifanya kupitia WhatsApp, ukaweka status kwenye groups, shuleni, sokoni, chuoni na kadhalika. Lakini pia kama ninavyosema katika kila bidhaa ni kwamba naweza nikakupa guide jinsi gani unaweza kuachieve biashara yako kupitia mitandao ya kijamii na ukapata faida kubwa zaidi na ukafikia watu wengi na biashara ikawa kubwa. So this is it. Biashara ya mwisho kabisa ambayo nataka nizungumzie siku ya leo ni kuuza earpods. Najua vijana sasa hivi wanapenda sana muziki, midundo na kadhalika. So kuna earpods ambazo zimekuja. Huko China unaweza kuzinunua kwa shilingi 12,000 mpaka 15,000, lakini pia Tanzania huku bana zinauzwa shilingi 35,000, 30,000, 25,000, kuna 40,000 na kadhalika. So mtaji unaotakiwa hapa ni kuanzia shilingi 50,000 na kuendelea mpaka 100,000, 150,000, inategemea na umejipangaje. Alafu faida ya kila kimoja ni kuanzia shilingi 15,000, 10,000 na kadhalika. Hii inategemea na bei ambayo wewe utauza biashara yako. So hizo ni biashara tano ambazo nimekuletea kwa siku ya leo, lakini zipo nyingi ama zipo njia nyingi nitazileta kupitia channel hii, na nitazungumzia mambo mengi sana kuhusiana na biashara na jinsi ya kutoboa wewe kama kijana kupitia mitandao ya kijamii na kuweza kupata pesa na kuhakikisha unaweza kufanikiwa. Yes, mimi naitwa Japansonjr, unaweza kunifuatilia katika mitandao ya kijamii, utakumetisha sana, lakini nikusihi sana Unaweza kusubscribe katika YouTube channel hii, uka like kisha uka comment, tuweze kuwa pamoja next time around. So cheki hapa, kama umependa like kisha share kwa wengine, utakuwa umetisha sana. I'm out.